The theme of the conference,
Na nikapewa mada ya kongamano hili
the Shunammite woman.
kuhusu mwanamke Mshunami.
2 Kings chapter 4,
Wafalme wa Pili 4
verse 8 to 37.
mstari wa 8 hadi 37.
And that is where I want to start from.
Na hapo ndipo ningetaka kuanzia.
Read that chapter and then we move on.
Nisome kifungu hicho na tuendelee.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And I want to encourage all of us to be reading the Word of God.
Na ningependa kuwatia moyo sisi sote tulisome neno la Mungu.
And so I hope that we all have Bibles.
Na natumai sote tuko na Biblia.
Can you lift your Bible?
Inua Biblia yako.
Inua Biblia tuione. Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Asante, ninaona mko na Biblia. I also think that you have somewhere to write something.
Ninafikiria pia uko na mahali pa kunakili.
Because as you read the Word of God, it is good to put some important points down.
Maana unapolisoma neno la Mungu ni muhimu kuweka dokezo kunaziandika.
So I want to read
Nataka nisome kifungu hiki.
this chapter. Now it happened one day that Elisha went to Shunem, where there was a noble woman, and she persuaded him to eat some food. So it was as often as he passed by, he would turn in there and eat some food. Tuendelee. And she said to her husband, "Look now, I know that this is a holy man of God who passes by us regularly. Please let us make a small upper room on the wall, and let us put a bed for him there, and a table and a chair and a lampstand. So it will be whenever he comes to us, he can turn in there." And it happened one day that he came there, and he turned into the upper room and lay down there. Then he said to Gehazi, his servant, "Call this Shunammite woman." When he had called her, she stood before him. And he said to him, "Say now to her, 'Look, you have been concerned for us with all this care. What can I do for you? Do you want me to speak on your behalf to the king or to the commander of the army?" She answered, "I dwell among many my own people." So he said, "What then is to be done to her?" And Gehazi answered, "Actually, she has no son, and her husband is old." So he said, "Call her." When he had called her, she stood in the doorway. Then he said, "About this time next year, you shall embrace a son." And she said, "No, my Lord, man of God, do not lie to your maidservant." But the woman conceived and bore a son when the appointed time had come, of which Elisha had told her. And the child grew. Now it happened one day that he went out of his father to the reapers. And he said to his father, "My head, my head." So he said to the servant, "Carry him to his mother." When he had taken him and brought him to his mother, he sat on her knees till noon and then died. And she went up and laid him on the bed of the man of God, shut the door upon him, and went out. Then she called to her husband and said, "Please send me one of the young men and one of the donkeys, that I may run to the man of God and come back." So he said, "Why are you going to him today? It is neither the new moon nor the Sabbath." And she said, "It is well." Then she saddled a donkey and said to her servant, "Drive and go forward. Do not slacken the place for me unless I tell you." And so she departed and went to the man of God at Mount Carmel. So it was when the man of God saw her afar off that he said to his servant Gehazi, "Look, the Shunammite woman.
Please run now to meet her and say to her, 'Is it well with you? Is it well with your husband? Is it well with your child?' And she answered, 'It is well.' Now when she came to the man of God at the hill, she caught him by the feet. But Gehazi came near to push her away. But the man of God said, 'Let her alone, for her soul is in deep distress, and the Lord has hidden it from me and has not told me.' So she said, 'Did I ask a son of my Lord? Did I not say, 'Do not deceive me?' Then he said to Gehazi, 'Get yourself ready and take my staff in your hand and be on your way. If you meet anyone, do not greet him. And if anyone greets you, do not answer him, but lay my staff on the face of the child.' And the mother of the child said, 'As the Lord lives and as your soul lives, I will not leave you.' So he arose and followed her. Now Gehazi went on ahead of them and laid the staff on the face of the child. But there was neither voice nor hearing. Therefore he went back to meet him and told him, saying, 'The child has not awakened.' When Elisha came into the house, there was the child laying dead on his bed. So he went in there, shut the door behind, and the two of them, shut the door behind the two of them, and they prayed to the Lord. And they went up and lay on the child, and they put his mouth on his mouth, his eyes on his eyes, and his hands on his hands. And he stretched himself out on the child, and the flesh of the child became warm. He returned and walked back and forth in the house, and again went up and stretched himself out on him. When the child sneezed 7 times, and the child opened his eyes. And he called Gehazi and said, 'Call this Shunammite woman.' So he called her, and when she came into him, he said, 'Pick up your son.' So she went in, fell at his feet, and bowed to the ground. Then she picked up her son and went out. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a long, long reading.
Hili ni somo ndefu,
But I decided to read the whole of it
lakini niliamua kulisoma lote
because I'm going to speak from the same context.
sababu nitazungumza kutoka kwenye hilo somo.
So I was looking at this context
Nilikuwa ninatazama somo hili
and I came up with a topic
na nikakuja na mada ama ujumbe
that I'm calling the characteristics of a godly woman.
ambao ninauita tabia za mwanamke wa kiungu.
So today we are going to discuss the characteristics of a godly woman.
Leo tutazungumzia tabia za mwanamke wa kiungu.
I want to believe that the Lord will bless us.
Nataka kuamini Mungu atatubariki.
Let us pray.
Tuombe.
Our dear Heavenly Father, our loving God, you are gracious to us, and you have done so much for us.
Baba wetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda, wewe ni mwenye neema kwetu na umetutendea mengi.
You have blessed our lives.
Umebariki maisha yetu, umekumbuka rehema, umetembea nasi, umetulisha e Mungu, umetupa e Jehova.
You have remembered mercy. You have walked with us. You have fed us, O God. You have provided for us, Jehovah. At this particular morning, we are grateful before your presence.
Na asubuhi ya leo tunafurahia uweponi mwako.
Now I thank you for these dear sisters and the word that you have put in my life.
Ninakushukuru kwa ajili ya dada hawa na neno ambalo umeliweka maishani mwangu.
As we share this word, O God, I pray for blessings upon our lives and understanding of your word.
Tunapolishiriki e Mungu, tunaomba baraka juu ya maisha yetu na ufahamu wa neno lako.
Father, we give you honor and we exhort you.
Baba, tunakupa heshima na tunakuinua katika jina la Yesu Bwana na Mungu wetu tunaomba.
In the name of Jesus, our Lord and Savior, I pray. Amen.
Amen.
I was looking at this woman
Nilikuwa namtazama mwanamke huyu
And I realized that this woman had no name.
na nikafahamu mwanamke huyu hakuwa na jina.
They had not given her a name.
Hawakuwa wamempea jina.
They looked at her and they gave her a name
Wakamtazama na wakampa jina
that was connected to the town where she lived.
ambalo liliunganika na mahali alipoishi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it's like this woman was not properly known by the servants of God.
Kwa hivyo ni kama mwanamke huyu hakujulikana vizuri na watumishi wa Mungu.
And so when Elisha kept moving around that region,
Kwa hivyo wakati Elisha aliendelea kutembea sehemu hiyo,
he would come around serving God.
angekuja akimtumikia Mungu.
And any time he reached this area of this woman,
Na wakati wote alifika mahali hapa mwanamke huyu alipokuwa anaishi,
the Bible says the woman used to call him.
Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa anamuita.
She made initiatives
Alifanya maamuzi na akamuita.
and they called him. And the Bible says that she persuaded him to eat,
Na Biblia inasema akamshurutisha.
which means that Elisha was not moving to that particular home.
Ambapo inamaanisha Elisha hakuwa anaenda kwenye nyumba hiyo.
But she made sure as he passes by,
Lakini alihakikisha wakati Elisha alikuwa anapita,
he would come and feed from our home.
angekuja na ale pale nyumbani kwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so I was looking at this woman, and I realized that she had very special characteristics
Na kwa hivyo nikawa namtazama mwanamke huyu na nikafahamu alikuwa na tabia ambazo ni spesheli,
that are very important to women of God even today.
ambazo ni za muhimu hata kwa wanawake ambao wanamwogopa Mungu leo.
And one of the things that I discovered about this woman,
Na jambo moja nililotambua kuhusu mwanamke huyu, alikuwa mwanamke wa maombi, mwanamke aliyempenda Mungu.
she was a prayerful woman, a woman that loved God. But as we read through,
Na vile tumekuwa tukisoma,
she had problems that she had in her life.
alikuwa na shida alizokuwa nazo maishani mwake.
And one of the problems that women can have in this life
Na shida moja ambayo wanawake wanaweza kuwa nayo maishani haya
is to lack children.
ni kukosa watoto.
If a woman does not have children,
Kama mwanamke hana watoto,
they will always feel that they lack something important.
kila wakati atahisi kuna kitu cha muhimu hana.
Because as women, we believe
Sababu kama wanawake tunaamini
that children are the major inheritance
ya kwamba watoto ndio urithi wa hakika ambao Mungu anatupatia.
that God gives to us. Other things will come to us.
Mambo mengine yanaweza kuja kwetu, tunaweza kuwa na pesa, tunaweza kuwa na mashamba, tutajenga nyumba, tukuwe na mali na tuhisi sisi ni tajiri.
We will have money. We will have land. We will build houses. We have property. And they feel very rich. But if we do not have children, we will still wonder, all this property, where will it go?
Lakini kama hatuna watoto, tutashangaa vitu hivi vyote vitaenda wapi?
Now that I'm so blessed, where will I take this property?
Na sasa vile nilivyobarikiwa, nitapeleka wapi hizi mali?
So this woman had this kind of a problem.
Kwa hivyo mwanamke huyu alikuwa na shida kama hii.
The Bible says that this woman was an, okay, it says that now it happened one day that Elisha went to Shunem, where there was a notable woman.
Biblia inasema wakati mmoja Elisha akaenda Shunemu, ambapo kulikuwa na mwanamke aliyetajika.
So this woman was not just a normal woman.
Kwa hivyo mwanamke huyu sio mwanamke tu wa kawaida.
Although she didn't have a name,
Hata kama hakuwa na jina,
she was a bit special.
alikuwa wa mspesheli.
She was a bit different from the other women.
Alikuwa tofauti kidogo na wanawake wengine.
And why she was notable?
Na kwa nini alitajika?
It's because she was rich.
Ni sababu alikuwa tajiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This woman was rich. She had property.
Mwanamke huyu alikuwa tajiri, alikuwa na mali, alikuwa na vitu vingi,
She had many things. But she lacked one important thing:
lakini alikosa kitu kimoja cha muhimu, mtoto.
a child. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
She didn't have a child.
Hakuwa na mtoto.
NIV calls her a great woman.
Tafsiri ya NIV inamuita mwanamke mkuu.
So I want you to look at that woman. She was not just a normal woman.
Nataka muangalie huyo mwanamke, hakuwa tu mwanamke wa kawaida.
She was notable. She would be noted among women.
Alijulikana, alitambulika katikati ya wanawake.
If she sat in this congregation, we would be able to note her.
Kama angeketi kama hapa, tungemtambua.
I believe by her dressing,
Naamini ni kwa baraka alizokuwa nazo, hata jinsi alivyotembea, vile alivyofanya mambo yake.
even her walking, the way she did her things, she was notable. You'd be able to say, this is a Different woman from the normal women.
Alitambulika, ungesema huyu ni mwanamke tofauti na wanawake wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Lord had blessed her with many things.
Kwa hivyo Mungu alikuwa amembariki na vitu vingi,
But she had something that was pinching in her heart.
lakini kulikuwa na kitu ambacho kiliuguza moyoni mwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, as I speak to you, dear women of God,
Na leo ninapowanenea wanawake ndani ya Kristo, ninatuzungumzia sisi,
I'm speaking to us, knowing that even as we present ourselves to this conference,
nikijua hata tunavyojitoa katika kongamano hili,
some of us have come here as special women.
wengine tumekuja hapa tukiwa wanawake spesheli, tumekuja hapa tukitambulika, tumekuja hapa tukiwa wanawake wakuu wa Mungu, lakini tukiwa na mambo maishani mwetu
They have come here notable. They have come here great women of God. But with the issues in their lives that really pinch in there, you don't know who to tell.
ambayo yanatuchuna pale. Hujui utamwambia nani, hujui utaisema vipi,
You don't know how to say it. You don't know how to get the solution to this need.
au hujui utapataje suluhisho kwa jambo hili.
Just like this Shunammite woman.
Tunamwona huyu mwanamke Mshunami
She had an issue that she was not discussing with the people.
alikuwa na jambo hakuwa analizungumza na watu, alijiwekea.
She kept it to herself. And the second problem she had is that the husband was old.
Shida ya pili aliyokuwa nayo ni kwamba mumewe alikuwa mzee.
Mtu ana mtoto au mwanamke ana mtoto,
A woman who does not have a child, na mume wake ni mzee.
and the husband is old. So she had reached to a point where she had no hope of getting a child.
Kwa hivyo alifika mahali alikuwa hana tumaini la kupata mtoto, sababu mwanaume ambaye ni mzee hawezi peana mtoto.
Because an old man cannot give a child. And remember, this woman was a Christian. She loved God.
Kumbuke mwanamke huyu alikuwa Mkristo,
She would not walk around looking for a man to give a child.
angetembea hivi akitafuta mwanaume ampe mtoto.
And so she had an issue in her life.
Na kwa hivyo alikuwa na jambo lililomsumbua, jambo ambalo angemwambia hata mchungaji, jambo angemwambia hata rafiki,
An issue that she would not tell even the pastor. An issue she would not tell a friend. An issue that was seriously pinching in her life.
jambo ambalo liliuguza moyoni mwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says then that when Elisha asked about what to give to her,
Na Biblia inasema wakati Elisha aliuliza ampe nini,
it seems like she had given up.
alikaa kama alikuwa shakata tamaa na akasema iko sawa.
And she said, it is well. She didn't want to say anything about her life.
Hakutaka kusema chochote kuhusu maisha yake, hakutaka kuonyesha mahitaji yake, alitaka tu kusema ni sawa.
She didn't want to disclose her need. She just wanted it to say it is well. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My dear sisters, what is that you are saying it is well?
Dada zangu, ni nini ile unasema ni sawa tu?
Umeiweka kwako, hutaki kuambia watu.
You have kept it to yourself, you don't want to tell people.
Imekufinya, imekufinya.
It is pinching you.
Like this Shunammite woman.
Kama mwanamke huyu Mshunami
She had two very major things.
alikuwa na vitu viwili, kukosa mtoto na mume aliyekuwa mzee.
A lack of a child and an old husband. And so she had closed the chapter because whichever way she would not get a child.
Na sasa alikuwa ameshafunga sababu alijua sitapata mtoto.
Ni yako gani umeficha, umeweka ndani, hutaki kuambia watu?
What is that you're hiding? You've kept it to yourself. You can't tell people.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And although this woman had something that was pinching in her life,
Na hata kama mwanamke huyu alikuwa na kitu kilichouguza moyoni mwake, alikuwa na tabia moja aliyokuwa nayo ambayo nataka tuitambue leo.
there are very important characteristics that she had, which I want to note today. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And one of the things that she did is that she shared whatever she had generously with God's people.
Na jambo moja alilokuwa nalo, alikuwa mkarimu, alishiriki vitu alivyokuwa navyo na watu wa Mungu.
The provision that God had given to her,
Ufadhili ambao Mungu alikuwa amempatia
she don't treat it as a personal item.
hakuifanya iwe ni yake peke yake.
The money that she had, she did not treat the money as a personal property.
Pesa alizokuwa nazo hakuzifanya ziwe ni pesa zake peke yake.
The house that she had, she did not treat it as a personal property.
Nyumba aliyekuwa nayo hakuifanya iwe ni yake peke yake.
This woman stretched her hand to the men of God.
Mwanamke huyu alinyosha mkono kwa watumishi wa Mungu.
And that is why anytime Elisha was passing,
Ndio sababu kila wakati Elisha alipokuwa anapita alijua huyu ni mtumishi wa Mungu, na akamuita na akamwambia njoo ule pamoja nasi.
she knew this was a man of God. And she called him and said, take breakfast with us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the man of God made it an habit
Na mtu huyo wa Mungu akafanya tabia, maana alijua mwanamke huyo alimpenda Mungu
because he knew that this woman loved God and she had stretched her hand to the men of God.
na alikuwa amewanyoshea watumishi wa Mungu mkono.
So one of the characteristics that I see about this woman
Kwa hivyo tabia moja ambayo nasema kuhusu mwanamke huyu
is that she knew men of God and she would stretch hand to them
ni ya kwamba alijua watu wa Mungu Na aliwanyoshea mkono
and they share what the Lord had given her with them.
na akashiriki alichokuwa amepewa na Mungu pamoja nao.
And so I want to encourage each one of us that God has blessed us, even with the desire and the need that we have in our lives.
Na sasa nataka niwatie moyo ya kwamba Mungu ametubariki hata na vitu ambavyo tunahitaji maishani mwetu.
God himself has blessed us.
Mungu yeye mwenyewe ametubariki, ametupa vitu vingi,
He has given us many things that we need to stretch our hands and share with the kingdom of God.
na tunahitaji tunyoshe mkono wetu tushiriki na wengine kwa ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do we share what we have with the kingdom of God?
Tunashiriki tulivyo navyo katika ufalme wa Mungu.
I was sharing with Pastor Faith, and we were just discussing about issues about some people,
Nilikuwa nashiriki na mchungaji Faith, na tukakuwa tunashiriki mambo tu kuhusu watu fulani ama majirani,
our neighbors. And I told her, one of them had said, there is no God.
na nikamwambia mmoja wao alikuwa amesema hakuna Mungu,
And he was wondering, how can you prove that there is God?
na alikuwa anashangaa unawezaje sema kuna Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
But this person had been blessed.
Lakini mtu huyu alikuwa amebarikiwa, alionekana na vitu mingi, lakini maisha yake hayakwenda vizuri sababu hakumwamini Mungu.
He seemed to have many things, but his life did not go well because he never trusted in God. So I want to say that the property and the things that God has given to us,
Kwa hivyo nataka kusema mali na vitu ambavyo Mungu ametupatia si vyetu tu, lazima tuvishiriki katika kazi ya Mungu.
they are not just ours. We need to share them in the work of God. Kazi ya Bwana kama vile tuko na conference.
The work of the Lord, like we have a conference today.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Who should fund this work of God?
Nani anafaa kufadhili kazi ya Mungu?
Wewe kama mwanamke, you are supposed to be number one in funding of this project.
You as a woman unafaa kuwa wa kwanza kutoa kwa ajili ya kongamano hii, sababu Mungu ametubariki na kwa njia kuu.
Because God has blessed us in great ways. And anytime the work of God is being done,
Na wakati wowote kazi ya Mungu inafanyika,
it is important to stretch our hands and provide, because we have and we can do a lot using what we have.
ni muhimu kunyosha mkono na kutoa, maana tunavyo na tunaweza fanya mengi kwa vile ambavyo tunavyo.
So this woman shared generously.
Kwa hivyo mwanamke huyu alitoa kwa ukarimu.
She was wealth and used her wealth to serve men of God.
Alikuwa tajiri na alitumia utajiri wake kuwasaidia ama kuwatumikia watumishi wa Mungu.
You can see her even approaching the husband who was old,
Tunaona hata akimwendea mumewe aliyekuwa mzee, akimwambia mume wake,
telling the husband, let us construct a room in the upper room
wacha tujengee chumba cha juu kwa mtumishi wa Mungu, ili wakati anapokuja atakuwa na kitu cha kula na mahali pa kupumzika.
for the man of God, so that when he comes around, he will have something to eat and a place to rest. And she went ahead and equipped that room.
Na akaenda pale na akaweka vitu kwenye hicho chumba.
I believe with a table, with a chair, and the Bible says anything that was required was put in that room.
Akaweka meza, akaweka kiti na vitu vyote vilivyohitajika viliwekwa kwenye hicho chumba.
And she didn't go asking other people to assist.
Na hakwenda akiuliza watu wengine wamsaidie.
She didn't ask the sisters in the church to assist.
Hakuuliza kina dada kanisani wamsaidie.
She gave herself to the service of God.
Alijitoa kwa kazi ya Mungu.
When we give ourselves to the service of God, God blesses us.
Tunapojitoa kwa kazi ya Mungu, Mungu anatubariki.
We may not have a name like the Shunammite woman.
Tunaweza kosa jina kama huyu mwanamke Mshunami,
But I say when we commit ourselves to the work of God,
but ninasema tunapojitoa kwa kazi ya Mungu, Bwana atatubariki kila wakati.
God will always bless us. This woman would not have been able to get a child
Mwanamke huyu angeweza kupata mtoto kama angenyosha mkono wake kwa watumishi wa Mungu.
if she didn't stretch her hand to the servant of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As Redeemed Gospel Church, when we have functions like this, we fund them from our churches.
Kama kanisa la Redeemed, tukiwa na sherehe ama tunafaa kuzifadhili toka kanisani mwetu.
And who funds them?
Na nani anazifadhili?
From like my church, I realize that the biggest funding comes from the women.
Kutoka kanisani mwangu nilitambua pesa nyingi hutoka kwa kina mama.
Because women have realized themselves and they have committed themselves to serve God.
Maana wanawake wamejitambua na wamejitoa kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And the Bible says that the work that we do on earth,
Na Biblia inasema kazi ambayo tunaifanya hapa duniani, wakati tunakufa na kwenda kwa ufalme wa Mungu, kazi hizi zinatufuata.
when we die and we go to the kingdom of God, these works will follow us. I want to encourage you, my sister, that you do something on earth that will follow you.
Nataka nikutie moyo dada yangu. Ukifanya kitu hapa duniani kinakufuata.
Don't just live a life without legacy that can follow you
Usiishi tu maisha bila kitu ambacho kinaweza kufuata, bila chochote ambacho kinaweza kikakufuata.
and without anything that can follow you. This woman is written in the Bible because she stretched her hand to bless the men of God.
Mwanamke huyu ameandikwa kwenye Biblia Maana alinyosha mkono wake kuwabariki watumishi wa Mungu.
This might have looked like something very small,
Hii inaweza onekana kama ilikuwa jambo ndogo,
but it made the Shunammite woman to be written in the Bible.
lakini ilifanya mwanamke huyu Mshunemu aandikwe kwenye Biblia.
And I believe these are works that you follow her in the presence of God.
Na ninaamini hizi ni kazi ambazo zitamfuata hata uweponi pa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so I want to encourage each one of us that we become generous to the service of God.
Na kwa hivyo nataka niwatie moyo, tuwe wakarimu katika utumishi wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Secondly, she offered hospitality.
Ya pili, alijitoa,
She offered hospitality. She didn't call people to come and serve the men of God.
alijitolea. Hakuita watu waje watumikie watumishi wa Mungu.
The Bible says she kept calling the man of God.
Biblia inasema alikuwa anamuita mtumishi wa Mungu na ye mwenyewe akamtumikia na mkono ulionyoka vizuri na moyo uliofunguka.
And she served that man of God with a properly stretched hand and a heart that was open. And that is why God remembered her.
Ndio sababu Mungu akamkumbuka.
Tumejitoa kiasi gani kumfanyia Bwana kazi?
How have we given ourselves to do the work of the Lord?
I want to thank God for the women in Nanyuki, because I have seen the commitment that women here have.
Nashukuru Mungu kwa kina mama walio hapa Nanyuki, maana nimeona kujitolea ambao wanawake wako nao hapa.
Last time we came here,
Wakati ambao tulikuja hapa tena,
you are all over serving us in a very great way.
mlikuwa kila mahali mkitutumikia vizuri.
So I've seen the work that we are doing in Nanyuki.
Kwa hivyo nimeona kazi ambayo tunafanya hapa Nanyuki.
I want to congratulate the women in Nanyuki for the great work that you are doing.
Nataka kuwapa pongezi kwa kazi nzuri mnayoifanya.
But I'm saying let's exchange this.
Na ninasema wacha tuendeleze hii,
We extend this to our homes. We extend this to our children.
tuendeleze hii hata nyumbani kwetu, tuendeleze kwa watoto wetu, tuendeleze kwa majirani, tuendeleze kwa kanisa zetu, tuendeleze kwa watu wa Mungu.
We extend this to our neighbors. We extend this to our churches. We extend this to the men of God. And by the end of the day, our need will be met.
Na mwishowe mahitaji yetu yatatimizwa.
So this woman offered hospitality, and she did not just offer one day.
Mwanamke huyu alijitolea na kufanya kwa siku tu moja, alifanya kwa kufuatiza na kwa neema nyingi.
She offered persistently and graciously. She was happy.
Alikuwa amefurahi, alifurahia kuifanya, alihisi amebarikiwa.
She loved it. She felt blessed. And she did the work of God without fear.
Alifanya kazi ya Mungu bila uoga, na ndio sababu Mungu akamkumbuka.
And this is why God remembered her and remembered the need that she had.
Na ukumbuke hitaji alilokuwa nalo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God made the husband
Mungu akafanya huyu mumewe hata awe mchanga ampe mtoto.
even to be young to give her a child. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
An old man gave a child to this woman.
Mtu aliyekuwa mzee akampa mwanamke huyu mtoto.
She had given up, the man was old.
Alikuwa ameshakata tamaa, huyu mtu alikuwa mzee
And she didn't even have a thought about children.
na hata hakuwa na mawazo kuhusu mtoto.
And that is why she told the man of God.
Na ndio maana akamwambia mtumishi wa Mungu,
You see, when Gehazi was sent to ask this woman whether she had a need.
wakati Gehazi alitumwa akaulize mwanamke huyu kama alikuwa na hitaji.
Let me see that verse. Only verse 13 says,
Mstari wa 13,
and he said to him, tell her, you have gone to all this trouble for us. Now, what can be done for you? Can we speak on your behalf to the king or the commander of the army? She replied, I have a home among my own people. Tuendelee kidogo. What can be done for her? Elisha asked Gehazi. Then Gehazi said, well, she has no son and her husband is old. And then we went, okay, let's just get to that point. So when Gehazi was sent to ask her what she needed,
wakati Gehazi alitumwa muulize alihitaji nini,
she didn't seem to even remember that she didn't have a child.
hakukumbuka hata hana mtoto.
She had closed that chapter.
Alikuwa ameshafunga huo mlango.
Although it was a problem in her mind, a problem that she had not solved, she had closed that chapter.
Hata kama ilikuwa shida mawazoni pake, shida ambayo haikuwa imetatuliwa, alikuwa ameshafunga hicho chapter.
And you can see the way she's answering.
Na unaona vile anavyojibu.
She doesn't seem to know what she needs.
Anaonekana hajui hata anahitaji nini.
Because humanly speaking, the husband was old.
Maana kwa kunena kama mwanadamu, mumewe alikuwa mzee
And she didn't expect anything from this man.
na hakutarajia chochote kutoka kwa huyu mzee.
So she had closed the chapter.
Kwa hivyo alikuwa ameshafunga hiyo chapter.
And most probably she had said, God, tenda tu mapenzi yako.
And labda she had said, God, let your will be done.
But a service to the man of God
Lakini utumishi wake kwa mtumishi wa Mungu ambaye alimtumikia kwa kujitolea na kwa neema bila kuuliza chochote, hiyo huduma ilimgusa Mungu na ikabadilisha maisha yake.
that she served persistently and graciously without asking for anything. That service touched God and it changed her life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I want to encourage all of us women of God that we offer ourselves to the service of God.
Kwa hivyo nataka niwatie moyo sote, wakati tunajitoa kwa kazi ya Mungu na kuna vitu vinafaa kufanyika, wacha tukue hapo,
When there are things to be done, let us be there, because serving God will open doors for us
maana kumtumikia Mungu kutatufungulia milango.
to be blessed.
Tubarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to thank you that you are here
Nataka nikushukuru sababu uko hapa,
at a time when other many women are at home.
na wakati huu ambapo hata kina mama wengi wako nyumbani,
Women of this region are still at home.
wamama wa region hii wako nyumbani,
I don't know what they are waiting for.
sijui wanangoja nini,
And they know that today we have conference going on.
na wanajua leo tuko na kongamano hapa.
So I thank God for you and your commitment, persisting to serve the Lord.
Nakushukuru Mungu sababu yako na wewe kujitolea kwako, kujitolea kumtumikia Mungu.
And therefore I'm saying service to God should be done persistently,
Na hivyo ninasema kumtumikia Mungu inafaa kufanywa kwa kufuatiliza, siku baada ya siku.
continuously, day after day, so that we do not get tired, but we serve God, because serving to God will open doors
Usichoke. Lakini tunamtumikia Mungu, maana kumtumikia Mungu kutatufungulia milango kwa mahitaji yetu, Mungu akutane nayo.
for our needs to be met. Our service to God made her
Kumtumikia Mungu kwake kulimfanya akapata majibu kwa mahitaji yake.
to get answers to her needs. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
This woman, from what we are reading in this verse,
Mwanamke huyu, tokana na tunayosoma katika mstari huu, aliendelea
she checked on and supported those doing the work of God.
kusimama na wale waliofanya kazi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why she built for Elisha a room,
Ndio sababu akamjengea Elisha chumba, chumba cha juu, mahali pa kuabudia, mahali alipopata majibu kwa mahitaji yake.
an upper room, a place of worship, a place where she got answers to her needs. She didn't know that the upper room would be a solution to her life.
Hakujua chumba hicho cha juu kilikuwa ni suluhisho kwa maisha yake.
She was just building an upper room for Elisha.
Alikuwa anajenga tu chumba cha juu sababu ya Elisha.
But the Bible says when the son died, that is the place she got solution from.
Na Biblia inasema wakati mwanawe alikufa, hapo ndipo mahali alipata suluhisho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Brethren, we need to learn this.
Tunahitaji kujifunza hii.
To check on the men of God.
Tuwatunze watumishi wa Mungu.
We check on them once and again.
Tuwatunze mara na nyingine.
What do we do to our pastors at home?
Tunafanyia nini wachungaji wetu nyumbani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I was in another region and I was just preaching to the women of God.
Nilikuwa katika region nyingine na nikawa ninahubiria kina mama,
And I realized that there was a problem in that region.
na nikatambua kulikuwa na shida kwenye hiyo region,
That the women that were pastors' wives
ya kwamba kina mama ambao walikuwa ni wake wa wachungaji
were not respected by the other members of the church.
hawakuwa wanaheshimiwa na washirika wengine,
And there was that mfurukano
na kulikuwa na huo mvutano
between the servants of God and the congregation.
katikati ya watumishi wa Mungu na washirika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Which I want to believe is not in Nanyuki.
Ambayo nataka kuamini haiko Nanyuki, haiko kwenye hii region.
It is not in this region. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Where we do not believe and trust
Ambapo hatuamini na tuamini ya kwamba watumishi wa Mungu ambao wametiwa mafuta,
that the servants of God are anointed. And we need that anointing to flow to us.
na tunahitaji mafuta wewe yatiririke kwetu, na tutapokea upako huo,
And if we are going to receive that anointing, then we should be like the Shunammite woman.
tunafaa tuwe kama mwanamke Mshunami.
She checked on and supported
Aliendelea na akasimama na
the people that work for God.
watu ambao walifanya kazi ya Mungu.
And we can see this when she referred to Elijah.
Na tunaona hii wakati
And she said Elijah was a holy man of God.
akasema Elijah alikuwa mtu wa Mungu mtakatifu.
So she trusted that a man of God was in her house.
Kwa hivyo aliamini mtu wa Mungu alikuwa nyumbani kwake, na
And she knew that she needed to take care of the man of God.
akajua alihitaji kumtunza mtu wa Mungu.
What do we do to the men of God in our midst?
Tunafanya nini kwa watumishi wa Mungu walio katikati yetu?
Do we respect the men of God? Do we respect the women of God?
Tunawaheshimu watumishi wa Mungu, tunawaheshimu kina mama wa Mungu, tunawapenda wanawake ambao ni wa Mungu, tunawatumikia kwa uhakika, ama tunawaita majina?
Do we love the women of God? Do we serve them with sincerity? Ama do we call them names? Because if there are names that are called in the church,
Kama kuna Sababu kama kuna majina ambayo yanaitanwa kanisani,
they will be called by women.
yataitanwa na kina mama.
Women are gifted. Women are gifted.
Wakina mama wako na kipawa na wanaweza sema sana.
And they can speak a lot. They can speak very many words.
Wanaweza sema maneno mengi.
And by the end of the day, they can easily give names to the chair ladies.
Na mwishowe wanaweza hata peana majina kwa kina chairlady.
They can give names even to the pastor's wife.
Na wanaweza peana majina hata kwa wake wa wachungaji.
They can give names to the area leaders' wives.
Wanaweza peana majina hata kwa viongozi wa maeneo.
They can give names to others, other leaders.
Wanaweza hata peana majina kwa viongozi wengine.
But this woman was very careful.
Lakini mwanamke huyu alikuwa mwangalifu, alijua
She knew how to check on and how to support the servant of God.
jinsi ya kumtazama na kusimama na mtumishi wa Mungu.
That's why I want to encourage all of us.
Na kwa hivyo nataka niwatie moyo, maana katikati yetu kuna watumishi wa Mungu.
Because in our midst there are servants of God. That we check on them.
Tuwatazame.
Praise the Lord. Let's check on the servants of God in our midst.
Amen. Tuwatunze watumishi wa Mungu walio katikati yetu.
Let's support the servants of God in our midst.
Tusimame na watumishi wa Mungu walio katikati yetu.
And just like the Shunammite woman,
Kama mwanamke huyu Mshunami,
this will give a solution to our need.
watapeana suluhisho kwa mahitaji yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That need that has stuck in your life,
Hitaji hilo ambalo limekwama maishani mwako, hitaji hilo ambalo linaonekana kama halibadiliki, hitaji hilo ambalo linachoma moyoni mwako,
that need that seems like it is not changing, that which pierces your heart so much, we can easily get a solution
tunaweza pata suluhisho
through checking on the men of God, checking on the women of God, and serving them as it is required.
kupitia kuwatazama na kuwatunza watumishi wa Mungu, kuwaongelesha watumishi wa Mungu na kuwatumikia inavyohitajika.
This woman had a place to run to.
Mwanamke huyu alikuwa na mahali pa kukimbilia.
When the child died, I am surprised that she didn't even tell the husband.
Wakati mwanawe alikufa, ninashangaa hata kumwambia mumewe.
She started running, picked the child, placed her on the bed of the servant of God.
Akaanza kukimbia. Akachukua yule mtoto, akamwekelea kwenye kitanda cha mtumishi wa Mungu.
And the only thing that she asked from the husband was a donkey to take her out.
Na kitu ambacho aliuliza tu mume wake ni mwanapunda ampeleke.
And she was asking
Na alikuwa anauliza
how to get to the servant of God.
atafikaje kwa mtumishi wa Mungu.
Even when the husband was asking, what is it
Na wakati mume alikuwa anauliza kuna nini,
that you are going to call the servant of God at the wrong time?
eti unamwendea mtumishi wa Mungu masaa yasiyofaa, akasema iko sawa.
She said, it is well. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when there's a servant of God that you respect well, that you serve well,
Kwa hivyo kukiwa na mtumishi wa Mungu ambaye unamheshimu, ambaye unamtumikia vizuri, vyote vitakuwa sawa.
all shall be well. Because even when this child died,
Maana hata wakati mtoto huyu alipokufa, mwanamke huyu alijua huyu mtoto atafufuka tena.
this woman knew that the son will be alive again. Because in that given house,
Sababu katika nyumba hiyo, katika chumba cha juu,
in the upper room, a man of God had a place there.
mtumishi wa Mungu alikuwa na mahali pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do we have a space for the men of God in our lives?
Kweli tuna nafasi kwa watumishi wa Mungu maishani mwetu.
And do we have a space for God himself in our lives?
Tuna nafasi ya Mungu maishani mwetu.
When this woman knew that this man is a holy man of God, and she invited him, she invited God himself.
Wakati mwanamke huyu alijua ya kwamba mtu huyu ni mtakatifu wa Mungu na akamwalika, alialika Mungu mwenyewe.
Because the invitation was not to the man,
Sababu mwaliko huu haukuwa kwa huyu mtu, lakini mwaliko huu ulikuwa kwa Mungu, ili Mungu afanye miujiza maishani mwake.
but the invitation was to God, so that God can do miracles in her life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can invite God through the men of God.
Tunaweza mwalika Mungu kupitia watumishi wa Mungu, kupitia kina dada wa Mungu tunamwalika Mungu, kupitia vitu ambavyo tunapewa watumishi wa Mungu tunamwalika Mungu maishani mwetu.
Through the women of God, we invite God. Through the respect that we give to men of God, we invite God to our lives. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this woman did not know that she had invited God.
Kwa hivyo mama huyu hakujua alikuwa amemwalika Mungu.
She had just seen a man of God.
Alikuwa tu ameona mtu wa Mungu.
But within her, she had a conviction that this man of God can do miracles for her.
Lakini ndani yake alikuwa na himizo ya kwamba mtu huyu Mungu anaweza nifanyia miujiza.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. When we invite the men of God to our lives,
Amen. Tunapoalika watumishi wa Mungu maishani mwetu, tunaalika Mungu kuwapitia.
we invite God through them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this woman had to lift her burdens
Na mwanamke huyu aliinua mizigo yake
through the man of God to God.
kupitia mtumishi wa Mungu kwa Mungu, sababu alijua huyu ni Mtumishi wa Mungu mtakatifu.
Because she knew that this is a holy man of God. And through him I can reach God.
Na kupitia huyu naweza mfikia Mungu.
But today we have men of God in our midst.
Na leo tuna watumishi wa Mungu katikati yetu.
And we do not even respect them.
Na hata hatuwaheshimu.
But I want to say to the women seated here
Lakini nataka kusema kwa kina mama walioketi hapa
that the grace of God comes through his people.
ya kwamba neema ya Mungu huja kupitia watu wake, kupitia watu wa Mungu, kupitia kina mama wa Mungu.
Through the men of God. Through the women of God. The grace will reach us.
Neema itatufikia.
Healing will reach us.
Uponyaji utatufikia.
And our solutions will come through them.
Na suluhisho zetu tutazipata.
We need to respect men of God.
Tunahitaji kuwaheshimu watumishi wa Mungu.
Just like this Shunammite woman.
Kama tu vile mwanamke huyu, jinsi alivyomheshimu mtumishi wa Mungu,
Through her respect to the man of God, she got a solution to her need.
akapata suluhisho kwa hitaji lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
This woman searched to serve the man of God even when she was suffering.
Mwanamke huyu alitafuta kuwatumikia watumishi wa Mungu hata wakati alikuwa anaumia.
That is why she's serving the man of God even with that problem within her heart.
Na ndio sababu anamtumikia mtumishi wa Mungu hata na hiyo shida iliyokuwa moyoni mwake.
And I know you are my witnesses.
Na ninajua nyinyi ni shahidi wangu.
Kutokuwa na mtoto ni shida kubwa sana.
Having no child is a big problem.
And to have an old husband is also a problem.
Na kukuwa na mume mzee ni shida pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So this woman was in that state.
Kwa hivyo mwanamke huyu alikuwa mahali pale.
But inside that state she decided to serve God.
Na akaamua tu atamtumikia Mungu.
So irrespective of our problems, irrespective of our sicknesses, irrespective of what we do not have, because some of us will say, I lack this.
Kwa hivyo haijalishi shida zetu, haijalishi magonjwa, haijalishi vitu tusivyokuwa navyo. Sababu wengine wetu tutasema sina hiki, na ndio sababu simtumikii Mungu.
And that is why I do not serve. That is why I do not go to church when we are giving.
Ndio sababu siendi kanisani tunapotoa.
Because I've realized that some of us women,
Sababu nimetambua wengine wetu kina mama, when Bishop announces
Bishop anapotangaza that on Sunday we are coming to give for this particular activity,
kwamba Jumapili tunakuja kutoa sababu ya hiki,
we do not attend service that day.
hatukuji kanisani hiyo siku.
Tunaenda kusalimiana kule,
We go greeting people over there,
and then we come with greetings.
na tunakuja na salamu.
Say on Sunday I was worshiping in such and such a church,
Tunasema Jumapili nilikuwa nashiriki kwa kanisa fulani na nilitumwa na salamu.
and I was sent with greetings. But within us, we know why we went to worship in that church.
Lakini ndani yetu tunajua kwa nini tulienda kushiriki kwenye hilo kanisa.
But this woman, even when she had needs, a need that was piercing the heart, a need that she didn't know who to tell, a need that she didn't have a solution, daily she was serving the servant of God.
Lakini mwanamke huyu hata wakati alikuwa na mahitaji, hitaji lililokuwa linachoma moyo wake, hitaji ambalo hakujua amwambie nani, hitaji ambalo hakuwa na suluhisho, alikuwa anamtumikia mtumishi wa Mungu.
She was doing the work of God, in other words.
Alikuwa anafanya kazi ya Mungu.
She went to church with that need.
Alienda kanisani na hilo hitaji,
She served God with her money with that need.
akamtumikia Mungu na fedha zake na hilo hitaji.
She committed herself even to build an upper room for the servant of God.
Akajitolea hata kujenga chumba cha juu kwa mtumishi wa Mungu.
She even went there and equipped that room.
Na akaenda pale akaweka vitu kwenye hicho chumba.
And she did what was expected of a woman in the church.
Na akafanya kilichohitajika kwa mwanamke ambaye yuko kanisani.
And so I want to encourage all of us, even when we are suffering, when we have a need, when we have shortage of something, tujitoe tufanye kazi ya Bwana.
Kwa hivyo nataka niwatie moyo, hata wakati tunapitia magumu, wakati tunahitaji, wakati tumepungukiwa, let's give ourselves to serve the Lord.
Because from serving God, we are going to get solutions.
Maana tokana na kumtumikia Mungu tutapata suluhisho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What do we lack that makes us not serve God?
Nini ambacho hatuna ambacho kinatufanya tumtumikie Mungu?
Because as I was reading this, I felt that some of us in this congregation,
Maana wakati nilikuwa nasoma hii, nilihisi wengine wetu mahali hapa tulipo tunaumia na mambo fulani
we suffer from some specific issues that hinder us from serving God.
ambayo yanatuzuia kumtumikia Mungu.
Sometimes hata huyo mama amenikosea.
Wakati mwingine ni this woman has wronged me,
And then you say, because of this wrong thing she has done to me,
na unasema sababu ya hiki kitu ambacho amenifanyia sitatoa, sitakuwa hapo kutumika.
I'm not going to give. I will not be there to serve. But let me tell you, when you serve that woman of God, you are serving God himself.
Lakini wacha nikwambie, wakati unapomtumikia mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the grace in that woman of God, the grace in that man of God will come to you through service.
Maana neema iliyo katika mtumishi wa Mungu itakukujia wewe unapotumika.
This woman, got the grace to get a child and also to have the son resurrected
Mwanamke huyu alipokea neema ya kupata mtoto na kuwa hata na mtoto wake ameishi tena sababu ya kutumika.
through service. And I said she didn't have a name.
Na nilisema hakuwa na jina.
Some of us are waiting to be called pastors.
Wengine tunangoja tuitwe wachungaji.
We are waiting to be called chair ladies.
Wengine tunangoja tuitwe chairlady.
We are waiting to be given names.
Wengine tunangoja tupewe majina.
But I will tell you, like the Shunammite woman,
Lakini nitakwambia kama mwanamke Mshunami, unaweza kosa jina, lakini unaweza mtumikia Mungu.
you may not have a name, but you can serve God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What are you waiting for? So that you can give yourself to the service of God.
Unangoja nini ili ujitoe kwa kutumikia Mungu?
That thing may not come soon.
Kitu hicho kinaweza kosa kuja saa hii,
But I say, let us serve the Lord with all our might.
lakini ninasema tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote.
That area where you've been blessed,
Wakati ambapo umebarikiwa,
that place where God has blessed you,
mahali hapo ambapo Mungu amekuweka, amekuweka hutumike.
He has blessed you for service. So commit yourself.
Kwa hivyo jitoe na nijitoe kumtumikia Mungu.
I commit myself to serve God. Because serving to God will give us the answers.
Maana kumtumikia Mungu inatupea majibu.
Our service to God gave her answers.
Kujitoa kwa huyu mwanamke kulimpa majibu.
It converted an old man to young man.
Ikamfanya mume wake aliyekuwa mzee akawa mchanga.
Converted a womb that had never carried a child to carry a child.
Ikafanya tumbo ambalo halikuwahi beba mtoto likabeba mtoto.
It converted a dead son to life.
Ikafanya mwana aliyekuwa amekufa akaishi tena.
So service to God is very important.
Kwa hivyo kumtumikia Mungu ni muhimu sana.
Let's give ourselves to the service of God,
Tujitoe kumtumikia Mungu na tutabarikiwa.
and we will be blessed. We need to also cultivate gratitude to God.
Na pia lazima tujue kumrudishia Mungu shukrani.
We can see this woman when she got the baby.
Tunaona mwanamke huyu alipopata mtoto
She gave thanks to God.
alimshukuru Mungu.
And when the child died,
Na wakati huyu mtoto alikufa
she also gave thanks to God.
alimshukuru Mungu.
Because the child died and she went to God.
Maana mtoto huyu alikufa na akamwendea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
When you are in that state, where do you go to?
Wakati uko katika hiyo hali, wewe unaenda wapi?
Nowadays we have so many people.
Siku hizi tuna watu wengi.
I don't know whether it is happening the same here.
Sijui kama inafanyika hivyo hivyo hapa.
Kuna watu wanaitwa waombezi.
There are people who are called seers ama watu wa waombezi.
I don't know whether we have such people around here.
Sijui kama tuna watu kama hao huku.
Do you have waombezi in this region? Do we have waombezi? And others are even moving and going very far
Wengine hata wanatoka wanaenda mbali sana kwenda kutafuta watu wa kuwaombea.
to go and look for people to pray for them. Prayers that are not true prayers.
Maombi yasiyo ya kweli.
But I want to say this woman
Lakini nataka kusema mwanamke huyu,
hakuhangaisha decisions zake.
she did not just make decisions.
She made real decision and went to the right person.
Alifanya maamuzi ya kweli na akaenda kwa mtu aliyefaa.
But nowadays Christians have an issue.
Na sasa siku hizi Wakristo tuna shida, wakijipata na hitaji,
When they find themselves in need, where they need a solution that is needed urgently,
wakihitaji suluhisho la haraka,
they go and look for people that we are calling waombezi these days,
wanaenda wanatafuta watu ambao tunaita waombezi siku hizi, na wako kwenye Biblia.
and they are not in the Bible. So somebody uses the Bible to con you because they can see that you are desperate.
Mtu anatumia Biblia anakulaghai, maana anaona wewe umefika mwisho.
But this woman did not go to such people.
Lakini mwanamke huyu hakwenda kwa watu kama hao.
She knew very well that there was a man of God that lived in the upper room.
Alijua vizuri ya kwamba kulikuwa na mtu wa Mungu ambaye aliishi kwa chumba cha juu.
You can see even when the child died, carrying the body to the upper room.
Tunaona hata wakati mtoto amekufa, amechukua huo mwili akaupeleka kwenye hicho chumba.
Where do we carry our bodies to?
Tunapeleka mili yetu wapi?
When you have a problem, where do you take it to?
Ukiwa na shida unaipeleka wapi?
It's important to know that you have a man of God in your church.
Ni muhimu kujua una mtumishi wa Mungu kanisani kwenu.
That pastor that you see there is a man of God.
Mchungaji huyo unayemwona pale ni mtumishi wa Mungu.
That pastor's wife you see there is a man of God, a woman of God.
Mke huyo wa mchungaji ni mama wa Mungu.
And those are the places we need to take our dead.
Na hapo ndipo tunafaa kujipeleka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So we need to cultivate gratitude to God first.
Kwa hivyo tunafaa kujifunza kushukuru Mungu kila wakati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This woman thanked God.
Mwanamke huyu alimshukuru Mungu
And she continued to thank God
na akaendelea kumshukuru Mungu
for the many things that God did.
Kwa mambo mengi ambayo Mungu alifanya,
Even for giving her a child and for resurrecting a dead child.
hata kwa kumpa mtoto na kumfufulia mtoto aliyekuwa amekufa.
What do we do to God when things happen to us?
Tunafanya nini kwa Mungu wakati mambo yanatufanyikia?
Are we able to say thank you to the Lord?
Tunaweza kusema asante kwa Mungu?
Do we give an offering of thanksgiving?
Tunatoa sadaka ya shukrani?
Ama what do we do when God has done great things in our lives?
Au tunafanya nini wakati Mungu amefanya mambo makuu maishani mwetu?
I want to encourage each one of us that it is important to give an offering of thanksgiving.
Nataka nikutie moyo ya kwamba ni ya muhimu kutoa dhabihu ya shukrani.
When God has done great things to you,
Wakati Mungu amefanya mambo makuu kwako, hata kukupa uhai.
even giving you life, umeamka asubuhi uko salama, you have a reason to give an offering of thanksgiving.
You've woken up in the morning, uko na sababu ya kutoa dhabihu ya shukrani na kumwambia Mungu asante
To tell God, thank you for the new day that you have given to me,
kwa siku mpya ambayo umenipa, kwa afya njema ambayo umenipa.
for good health that you have given to me. This woman had known that secret.
Mwanamke huyu alijua siri hiyo,
And that is why God helped these men of God to resurrect the child.
na ndio sababu Mungu akasaidia watumishi hao wa Mungu wamfufue mtoto.
So even before she told the husband what was happening,
Kwa hivyo hata kabla mwambie mmewe kilichokuwa kinafanyika, alimwendea Mungu.
she went to God. Before we tell people what is happening to our lives,
Kabla tuambie watu kinachofanyika maishani mwetu, dada zangu, tunafaa tumwendee Mungu.
my sisters, we need to go to God. We need to tell God this is what is happening.
Tunahitaji tumwambie Mungu hivi ndivyo inavyofanyika.
And God is faithful, He will always answer.
Na Mungu ni mwaminifu, kila wakati atatujibu.
Because He listens to our prayers
Maana huwa anasikia maombi yetu na anajibu maombi yetu.
and He answers our prayers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse 6.
Mstari wa 6.
I'm almost finishing.
Karibia kumaliza.
I want us to look at verse 6.
Tuangalie mstari wa 6.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay, I wanted to get to chapter 8, verse 6. Sorry. Chapter 8, verse 6.
Kifungu cha 8 mstari wa 6.
The king asked the woman about it, and she told him. Then he assigned an official to her case and said to him, "Give back everything that belonged to her, including all the income from her land from the day she left the country until now." Okay, I'm talking about this same woman.
Tunamzungumzia mwanamke tu huyu.
This same woman,
Mwanamke huyu
after a long time,
baada ya muda,
because I don't want to tell the whole story,
maana sitaki niseme hadithi yote,
the king demanded to know what had happened to the child.
mfalme alitaka kujua nini kilifanyikia mtoto.
And this woman had to give a story to the king
Na mwanamke huyu alitoa hadithi kwa mfalme,
to explain how the man of God prayed for the dead child
aelezee vile mtumishi wa Mungu alimwombea mtoto aliyekuwa amekufa
and how that dead child came back to life.
na vile huyo mtoto alifufuka tena.
And when the king demanded to know,
Na wakati mfalme alitaka kujua,
the Bible is saying here that the king asked the woman about it,
Biblia inasema hapa mfalme akauliza mwanamke kuihusu na akamwambia,
and she told him. Then he assigned an official a case.
naye akapeana kesi yake kwa mkuu fulani.
Okay, I just wanted the first part, that the king asked the woman about it, and she told him about it all.
Taka tu sehemu hiyo ya kwanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what I want to say here is that this woman, apart from receiving all what she received,
Ninachotaka kusema hapa ni ya kwamba mwanamke huyu kando na kupata vyote alivyovipata,
she was a woman that would tell the word of God to people.
alikuwa ni mwanamke ambaye angelisema neno la Mungu kwa watu.
She was an evangelist. That's what I wanted to say.
Alikuwa mwinjilisti.
She would tell other people about the story of what God had done to her.
Angewaambia watu wengine kuhusu hadithi ya mambo ambayo Mungu alimfanyia.
So I'm finishing by saying this, that women of God,
Kwa hivyo nakamilisha kwa kusema hivi ya kwamba kina mama wa Mungu,
apart from seeing what the Lord has done,
kuliko tu kuangalia mambo ambayo Mungu amefanya,
apart from being thankful to what the Lord has done,
kuliko tu kushukuru Mungu kwa mambo ambayo amefanya, kuliko tu kutumika watu na Mungu,
apart from serving men and God, there's something that we also need to do.
kuna kitu kingine tunafaa kufanya.
We need to speak the word of God eagerly to people
Tunahitaji kulinena neno la Mungu kwa watu kwa kuhitajika sana,
with urgency, because the Lord is coming soon.
maana Yesu anarudi.
We will rejoice in what the Lord is doing.
Tutafurahia kwa yale ambayo Mungu anafanya,
We will rejoice in the service of others.
tutafurahia kwa kuwatumikia wengine,
We will rejoice in receiving the blessings that we are receiving.
tutafurahia kwa kupokea baraka ambazo tunazipokea.
But eventually, like this woman,
Lakini kama huyu mwanamke,
we need to tell the story.
tunahitaji kuhadithia, kuambia wengine.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Oh, what the Lord has done to our lives
Mambo yote ambayo Mungu ametutendea
is not supposed to be ours and our family.
haifai kuwa yetu tu na familia zetu.
We need to go out and tell others what the Lord can do.
Tunahitaji tutoke pale nje na tuambie wengine mambo ambayo Mungu anaweza fanya.
This woman was able to give a story to the king.
Mwanamke huyu aliweza kumpatia hadithi mfalme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do we go out and tell others what the Lord has done?
Huwa tunaenda tunakuambia wengine mambo ambayo Mungu amefanya.
Because in my conclusion, I want to say
Maana kwa kumalizia kwangu nataka niseme ya kwamba mambo ambayo Mungu amefanya, mambo ambayo tunafanya,
that whatever the Lord has done, whatever we are doing, we need to go out and tell others.
tunahitaji twende tuambie wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
What we are doing in this conference,
Tunayoyafanya katika kongamano hili,
sababu we are learning a lot.
sababu tunajifunza mengi, tunajifunza mengi, tunasikia mengi,
We are learning a lot. We are hearing a lot. We are being impacted.
tunawekezewa.
The other thing that we need to do, just like the Shunammite woman,
Jambo lingine tunafaa kufanya kama mwanamke huyu Shunemu ni kwenda na kuambia wengine mambo ambayo Mungu anafanya.
is to go out and tell others what the Lord is doing. These things that we are learning here are not just ours.
Mambo ambayo tunasoma hapa sio yetu tu.
Just like the resurrection of this child
Kama vile tu mtoto huyu alivyofufuka.
was not made for the mother alone.
Haikuwa ya huyu mama pekee.
It was not made for the father alone.
Haikuwa ya baba yake pekee.
It was not made for the men of God alone.
Haikuwa ya watumishi wa Mungu pekee.
But this woman was supposed to go out and tell others.
Lakini mwanamke huyu alifaa atoke na akawaambie wengine.
And you can see she's even preaching to the king.
Na tunaona hata wanamhubiria mfalme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What we are receiving in this congregation,
Tunavyopokea katika umati huu, katika kongamano hili, kama vile wanenaji wanakuja hapa na wananena na wanavyotuongoza tuandike, si yetu peke yetu, sio ya jamii yetu pekee, lakini kama tu mwanamke Mshunemu, tunafaa twende nje tuwaite wengine na tuambie yale Mungu anafanya.
in this conference, as the speakers come here and speak, and as they encourage us to put it down, it is not ours alone. It is not for our family alone. But just like the Shunammite woman, we need to go out and call others and tell them what the Lord is doing. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We need to go out with this testimony
Tunahitaji twende pale nje na ushuhuda huu
and tell the others what the Lord has done.
na tuambie wengine mambo ambayo Mungu amefanya.
Tell others what the Lord is doing.
Tuambie wengine mambo ambayo Mungu anafanya.
Tell the others what the Lord can do.
Tuambie wengine mambo Mungu anaweza fanya.
Because this is one of the things why we are here.
Maana hili ni jambo moja tuko hapa.
We grow to have something to take to others.
Lazima tuwe na kitu ya kupelekea wengine.
When you get back to your church, put the women together and tell them what you learned.
Ukirudi kanisani mwako, waweke kina mama pamoja na uambie ulijifunza nini.
Because this is very important. We need to take it out to others.
Maana hii ni ya muhimu sana. Lazima tupelekee wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
This woman did not keep these secrets or these things, these wonders to herself alone, but she took it out and told others.
Mama huyu hakujiwekea mambo haya, maajabu haya hakujiwekea, lakini alienda akawaambia wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And a woman of God does not keep secrets that God has done to them.
Mwanamke ambaye ni wa Mungu haweki siri mambo ambayo Mungu amemtendea.
God will do those things to give us a platform so that we can tell others.
Mungu atafanya hayo mambo, atupe nafasi ili tuwaambie wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So my sister, you are here to carry something to go and tell others.
Kwa hivyo dada yangu uko hapa kubeba kitu cha kuambia wengine.
Usiende nyumbani bila kitu.
Do not go home with nothing.
Make sure you have something to tell others.
Hakikisha uko na kitu cha kuambia wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Almighty God is going to bless us.
Na Mungu atatubariki.
He will remember mercy upon our lives.
Atakumbuka rehema maishani mwetu.
Our needs will be met of Him.
Na mahitaji yetu yatakutanwa nayo.
That thing that really pierces in your heart
Jambo hilo ambalo linachoma moyoni mwako, Mungu atakutana nalo
will be met as you continue serving the Lord.
unapoendelea kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The Lord is calling us today to run to Him like the Shunammite woman.
Mungu anatuita leo tumkimbilie kama mwanamke huyu Mshunami.
When the son died, she had a place to go.
Na wakati mwanawe alikufa akawa na mahali pa kwenda.
Can we place our need in the upper room today
Tunaweza weka mahitaji yetu kwa chumba hicho cha juu ili Mungu akutane na mahitaji yetu kwa jina la Yesu.
so that God will meet our needs in the mighty name of Jesus? Naomba tusimame so that we may conclude this session.
Can we stand ili tukamilishe?
And I want to believe that among us,
Na nataka kuamini katikati yetu
there are women just like the Shunammite women
kuna kina mama tu kama mwanamke huyu Mshunami ambao wamebeba mambo.
who have carried issues with them. You have carried an issue that you cannot tell somebody.
Umebeba jambo ambalo huwezi mwambia mtu, limekufanya ulie mchana na usiku,
It has made you to cry day and night. But today is the answer to your need.
lakini leo ndo unapata jawabu la hitaji lako.
That you bring it to the upper room to be able to receive your answer.
Ulilete kwa chumba cha juu ili upokee jibu.
Because in this place is the power of God.
Maana mahali hapa kuna nguvu za Mungu.
In this place watu watafunguliwa.
Because here people will be set free.
In this place the Lord is answering our prayers.
Mahali hapa Mungu anajibu maombi.
In this place the Lord is doing great things.
Mahali hapa Mungu anatenda maajabu.
You are lucky that you are in this place to receive what the Lord is giving to us today.
Una bahati umekuwa hapa kupokea ambayo Mungu anatupa leo kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Are you there and something has really disturbed?
Uko pale na kitu ambacho kimekusumbua.
Just like the Shunammite woman, you have no one to tell.
Kama mwanamke huyu Mshunami, hauna mtu wa kumwambia.
When they ask you, say it is good.
Ukiulizwa unasema niko sawa.
It is well.
Niko sawa.
That uko ndani umeliwa.
Lakini uko ndani you are crying.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I would want to pray for such women in our midst so that the Lord God will have mercy upon us and He will bless our lives.
Nataka niombe na kina mama kama hao ili Mungu atuhurumie na abariki maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have such women in our midst.
Tuko na kina mama kama hao.